Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC limepiga faini ya shilingi milioni 400 kampuni ya mafuta ya GBP kutokana na bomba lake la mafuta kuvuja na kusababisha uchafuzi wa mazingira na kuhatarisha usalama wa raia na viumbe vya bahari eneo la bandarini. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC Samuel Gwamaka amesema baraza hilo haliwezi kuvumilia uharibifu wa mazingira unaohatarisha maisha ya wananchi na viumbe wa baharini, hivyo baraza limeipiga faini kampuni ya GBP kutokana na bomba lake la mafuta kupasuka na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Aidha, Gwamaka amesema kuwa faini hiyo ya shilingi milioni 400 inatakiwa kulipwa ndani ya siku 14, ambapo pia ametumia nafasi hiyo kuwataka wamiliki wa mabomba yanayopita baharini kukarabati mabomba yao ili kuepukana na uharibifu wa mazingira.
Zambia, Malawi, mpaka Zimbabwe, DRC. Kwa ni eneo ambalo ni nyeti sana kiuchumi kwa nchi yetu ya Tanzania. Na maeneo haya ni maeneo ambayo sisi kama serikali tunajaribu kuyachukulia umuhimu mkubwa, hasa inapokuja suala zima la usalama wa mahali hapa na mabomba ambayo yanatoa maji, yanatoa mafuta kwenye meli kupitisha kwenda kwenye hizo depots. Ni lazima yawe ni mabomba ambayo yana ubora unaotakiwa kuhakikisha kwamba mahali hapa panakuwa salama kiuchumi, lakini vile vile hata kijamii, lakini na kiusalama kwa upande wa wafanyakazi na mali zilizoko mahali hapa. Kwa hiyo tunapopata janga kama hili kwenye eneo hili ambalo lipo karibu kabisa na bandari, ambapo bomba la mafuta lilikuwa limepasuka na mafuta mengi yaliweza kutoka mahali hapa, na sehemu kubwa ya hayo mafuta yameingia baharini. Huko baharini yameweza kuathiri viumbe hai wengi tu ambao wanapokuwa kwenye maeneo ambayo mafuta yamemwagika, ina maana oksijeni ambayo wanapaswa kuvuta wale viumbe inakosekana. Lakini kubwa zaidi ni huo uhatarishi ambao unaweza ukatokea tukiendelea kuacha uzembe wa haya mabomba ambayo kuna njia na teknolojia za kuhakikisha kwamba mabomba yetu yako salama hazitumiki. Haya yanapopasuka mabomba hatuwezi kuyachukulia kirahisi rahisi. Ni lazima tuchukue hatua kali za kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayatokei kali, lakini kwa kuhakikisha kwamba wale ambao ni wadau mabomba haya wanayakarabati, ikiwezekana pale ambapo yamekuwa ni mabovu sana, basi waweze kuweka mabomba mapya, bandari yetu iendelee kuwa salama. Sasa hawa Gulf Bulk Petroleum ni kampuni ambayo ina bomba lililopasuka mahali hapa, na kwa uzembe ambao umetokea hatuwezi tukawaacha bila kuwaadhibu kama baraza. Tumefanya hivi kwa wengine, wamerekebisha mabomba yao, na tulikusha toa hata agizo na angalizo huko nyuma kwamba wote wenye mabomba ambayo wanayaona ni ya zamani wayafanyie ukarabati. Zaidi ya mwaka tumetoa angalizo hilo. Sasa linapotokea hili, ina maana kwamba kuna watu ambao bado hawajaweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa muktadha huo, GDP, Gulf Bulk Petroleum, tunawaadhibu GBP, tunawaadhibu kwa kuwatoza milioni 400. Na hizo milioni 400 ni adhabu kwa uzembe waliosababisha, kwa kuleta uhatarishi kwenye eneo la bandari, kwa kuleta uhatarishi kwenye viumbe walioko majini, kwa kusababisha athari. Kwa mfano eneo hili unaona kabisa kuna reli, watu wa reli wameshindwa kufanya kazi zao kwa sababu eneo lote hili lilitapakaa mafuta. Wote tunajua panapokuwa na mafuta juu ya reli, ina maana hata injini zenyewe haziwezi kutembea na kuvuta mzigo unaopaswa. Zote hizo ni athari ambazo kiuchumi huyu mtu wa GBP hawezi kuziona, lakini sisi kama taifa, kama serikali tunaiona. Kwa hiyo tunataka hizo faini walipe ndani ya usiku 14. Kinyume cha hapo tutachukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kulifunga hilo bomba mpaka waweze kulirekebisha lirudi katika hali iliyopo.